Let me ask you.
Yeah.
Unaweza fanya tendo la ndoa wakati mpenzi wako ako kwenye hedhi?
Tendo la ndoa ni
Can you have sex with someone or a woman who is on her menstruation period? Hey, mambo vipi? Anita Santuri hapa, karibu tena katika podcast yetu.
BRG in the house.
Sasa kuna vitu ambavyo I know it's going to make some people very uncomfortable, but it's high time we talk about them.
Ngoja.
Nini?
Mbona? Si, look, wewe mimi nakuangalia.
Ah, sawa basi, nilikuwa namuongelesha yule kule.
Aya, malizana naye.
Ah, basi nishamaliza. Anyway, karibu sana katika conversation yetu. Tunazungumzia kuhusu masuala ya menstruation. Kwa wale ambao hawajui menstruation nini, ni hedhi za mwanamke ikifika kila mwisho wa mwezi.
Periods.
Sawa? Na kuna mambo mengi tu. Right now there's a bill in parliament ambao wanataka ifanywe kuwe bure.
Nini hiyo bure?
Pads zikuwe bure, sanitary towels ziwe bure.
Aha, ah, yes.
Do you think it's a good move?
Tick. Tick.
Why are condoms free and sanitary towels zinauzwa?
Hiyo argument by the haitawahi make sense, eh? Because sijawahi understand kwa nini kitu ambacho mimi mwenyewe ni option. Maana ni option namaanishaje? Kuna wale wenye tunatumia condom, kuna wale hatujui bei ya condom. Kuna wale
Mnajijua nyinyi ambao hampendi kutumia kinga.
wajua wanaitwaje? Sivai boys.
Sivai boys.
Eh, sivai.
Mama yangu mzee.
Sivai boys.
Sivai boys is dangerous.
Vipi? Ah,
Even Sivai girls are there, by the way.
hmm?
Even Sivai girls are there.
Asipendi.
Sipendi girls. I am allergic.
I'm allergic girls wako. Sijui mambo ya allergy ama nini, maanake mimi si niliambiwa.
Ah, ah. Ulijuaje? Na nani?
Ah, mwenye aliyeniambia. Aliyeniambia hataki, hapendi allergy, sijui mara sijui ina harufu mbaya.
Eh?
Mi sijui hizi excuses zote ni za nini. Anyway, sivai, sipendi, same WhatsApp.
Haya. So inafaa kukua sanitary towels are supposed to be free.
Ikuwe free especially kwa watu wenye hawana huo uwezo wa kununua pads. Pads will range from what?
Between 120, kitambo ilikuwa ni 80 bob, but right now imepanda.
Lakini ikapanda.
So you can imagine those are things ama commodities that are being taxed by the government.
Unaona? So mtu mwenye hana pesa ya kutafuta chakula ama kununua chakula atanunuaje pads?
You see, wakati ukizungumza masuala ya mimba za mapema, hauwezi kukosa ukosefu wa pads.
Sawa.
Because we imagine kuna mtu ambaye kuna familia ambao wanaishi Bamba, wako na watoto wa kike watano ama saba.
Naam.
Sawa? Watoto saba wakifika mwisho wa mwezi wanaingia kwenye hedhi wote. Mzazi ana struggle kununua chakula. Sasa maybe one girl anaweza akapata sanitary towels, the rest watajipanga.
Naam.
Sasa wakati wamejipanga, kuna ule kijana wa bodaboda kule mtaani, kuna yule uncle mjomba ambaye yuko pale, kuna yule cousin ambaye pia yuko pale.
Aha. Cousins.
Many a times tumekuwa tukisingizia watu wa bodaboda, wao ndo wanapea watoto mimba, but watu ambao wanapatia watoto mimba ni wale ambao wako pale nyumbani. Ni vile tu huwezi mtaja, maanake ni mjomba, nitaambiwaje?
Ama ukimtaja sijui iweza kufanya kibaya tena zaidi.
Anaweza kumfanyia kitu kibaya.
Naam.
So many a times watu ambao the person mwenye anafaa kukusaidia angalau kukununulia hizo sanitary towels, he's using that as an excuse to get under your pants. Na huyu hauna say ya kumwambia baba ama uncle vaa condom. Unamwambia waanzaje mwanzo?
Waanzaanzaje?
Ni mjombako huyu, unamheshimu, unamwogopa, utamwambiaje avae condom?
Ni ngumu.
So at least out of 10 girls ni lazima mmoja ama watatu wamenajisiwa na wajomba zao, cousin zao, kwa sababu wanahitaji sanitary towels.
Naam.
Sawa, and that is something that the government can do something about it.
Kweli ni kitu yenye wanafaa wafanye kabisa, manake like I said earlier tukiongea, like I think pia kuna need ya hii conversation beyond mimi kuja kufind out about sanitary pads ama kujua what menstruation actually is other than ile characteristics of an adolescent girl.
Unaona? Yeah. Yeah.
Unajua?
So it should start from school.
Ianzie shuleni. Sio kutajwa tu kama characteristic ya adolescent stage ama nini.
There's a chick in Mombasa, there's a lady in Mombasa anaitwa Petronila Maria.
Na.
Naambiwa, I think ni huyo huyo mmoja.
Nzomo.
Yes.
Ehe. Maria goes to schools. Maria anaonyesha vijana, watoto, wanafunzi wa kiume how to put on a pad. For me, that is the kind of education that we should give to our kids.
Very important.
Unaona? Napenda yani huyu dada anakwenda kwenye shule anampatia suruali huyu mtoto wa kiume. It used to be like but right now some people wameanza kuona umuhimu wa hawa watoto wa kiume kufundishwa how you are supposed to take care of yourself when someone is on periods. Kwa sababu right now wewe mtoto wa kike uko pale shuleni, you mess up your dress, inakuwa kicheko kwa watoto wa kiume.
Nakumbuka nikiwa primary, back then nilikuwa pumbavu pumbavu hivi. So nilikuwa ignorant tuseme.
Chopi.
Mi books ndo zilikuwa story zangu. Watu wanakatiana, sina habari. No, lakini hiyo yenye unasema ya dem akipata periods akiwa class kujifunga, so naweza kumbuka kujifunga sweta ama kaleso, kitu kama hiyo.
Maskini. Ile sweta ile. Na imagine kama hana sweta sasa.
No, inakuwa ni ngumu kuweza kuelewa ni nini ana go through. But going by your example yenye unasema Petronila anaenda shule akifundisha maboy child how to picture it this way. You are the first born, uko na madada kama watatu.
Yeah.
So you are the first born, three girls, alafu last born ni boy kama wewe.
Yeah.
Hakuna mtu mwingine wanaangalia, mama baba hawako, maybe wamekufa.
So you are the person to teach these girls, yes.
So you are the parent. Kama wewe unajua, usiiangalie kama boyfriend, iangalie kama brother.
Dadako.
Huu ni dadako, atafundishwa na nani about hizi stories za periods? Maanake wazazi hawapo, na maybe nyinyi ni wale wa nini, wazazi wenyu maybe walikuwa only children pia, so hamna relatives wenye unaweza sema kuna uncle, kuna auntie, kuna nini.
Yeah. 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 Yeah.
You only rely on yourselves.
Yeah.
Wewe kama kijana wa kwanza kwa hiyo familia, they will always look up to you for that direction.
Definitely.
So kama wewe umego through hiyo training for nini ama sensitization ya kutumia pads, madem kutumia pads venye inawekwa itakuwa ni poa sana usaidie hao wadogo zako wanawake, maanake kama hawatafundishwa na wewe na huyo mtu mwingine kama ataingia kwa hiyo picture, you never know what they can do.
Hakuna mtu mwingine. And I remember one day I went on a date. Someone we've been speaking for a very long time, then he decides, you know what, let me come over. Akakuja, we went for a date.
Mechi ilikuwa ni date ama ilikuwa mechi?
Now, no, it was a dinner date. Then later, maybe, kama nitakufeel that, such things.
Ah, mechi. Jamaa alikuwa ameona. Aha.
And then, Mungu naye nani?
Si Athumani.
Mungu akamwaga Red River.
No. Ikaogelea hivyo yani.
I told this guy, you know what, I've just started my periods. Yale matusi ambayo alinitukana indirectly, or it's like I didn't want to have something with him.
Yeah.
I told him it's only 4 days, you know?
Ah, ati it's only nini?
Yeah, it's only 4 days.
1, 2, 3, 4.
Yes.
Huh.
So you just wait.
4 days.
And I thank God that happened because it made me realize this was the wrong person for me. You know?
Ah.
Saa zingine vitu vinafanyika, tunaona Mungu ananipunish, lakini in the real sense huyu mtu Mungu anakuepusha na majanga, unaona?
Na kuepusha kweli kweli.
Sasa kama mtu anaweza kasirika kwa sababu hichi kidude, jamani, huyu si anaweza kuja kunitia kisu.
Imagine. Tabia zake, lakini I think kulingana na yeye alikuwa yo catch feelings, manake pale niko sure yeye ndo alilipa bili ama ulilipa bili?
Tabia zake sio sawa. No, mimi when we are going for a date for the first time, we normally do 50-50.
Basi ulikuwa unasema huyu ni mtu mmeongea ongea nini?
No, we talk, yes, but it will first date, hatukuwa tumeenda date, hatukuwa tumefika hapo.
Oh, hamjafika, hamjawahi fika hapo. Ah.
So mimi as long as tumeenda hatujawahi kutana ile we go for a date, we will do 50-50.
Yaani mara ya kwanza hivi. Yeah.
So that kama ni mbaya, usiseme, I took her for a date nini, I'll do 50-50 with you.
Yeah. So lawama ndo unaogopa.
So mimi sipendi lawama. Sipendi Anita alikula cha, yes, I love free food, no offense. But I do not want mtu akae chini aseme Anita alikula chakula changu.
Ah. Jina lako lisitumiwe.
Next date you can pay. Hiyo inamaanisha tukiitana date nyingine ulipita mtihani.
Yeah. Ah.
Sawa, for my first date is always like an interview form.
Yeah.
So I'll pay for my own bill. I will do 50-50.
I feel for the guy. I think expectations zake labda zilikuwa ama gauge ilikuwa imepanda.
Geji gani?
Yeah.
Hamna cha geji chochote, mtu nafaa kuku understanding.
Geji dangu geji ikipanda
Geji, ngoja nikwambie, geji ikipanda unaweza iambia Bearded OG, shukisha geji.
ati
Bearded OG, shukisha geji.
hapo uongo. Hapo si bia dedoji discuss hiyo conversation.
Eh?
Ah, hamna.
Wewe Raul.
Ah, huyo ni mtu mwingine. Hata Raul sidhani kama yuko kwa picture.
Hebu tunywe maji kidogo, hebu nasikia kiu bwana, hebu naomba maji.
Tunakuja.
Usiende mbali jamani, bado tuko hapa.
Tunarudi, tunarudi.
Asanteni sana basi, tumerudi tena. Unajua tukisema lazima turudi. Sasa na karibu tena jamani.
Mambo ya powdering, powdering.
You know,
Powder. Ah, powdering huo ni kujuu.
kwani powder ni ngwa?
Moving on swiftly.
Now, let me ask you.
Yeah.
Unaweza fanya tendo la ndoa wakati mpenzi wako ako kwenye hedhi?
Tendo la ndoa ni
Can you have sex with someone or a woman who is on her menstruation period?
sidhani kama ni jambo gumu sana kufanyika, sidhani. But one of the things yenye nimesikia mademu kusema when they are, sorry, I have to, nataka kuisema venye huwa inasemwa hapa nje. I don't want to say sijui menstruation nini. So mi nitasema when girls are on their period.
Ngoja kuongezee mic ya pili.
So nikisema hivyo, I know it's very crude and what not, but elewa tunatumia ile lugha yenye huwa tunatumiaga. So kitu yenye nimesikiaga ni when they are in their periods, cramps, nini nini, apparently sex helps.
Yeah.
It helps.
Mwanzo ngoja nikwambie symptoms.
Aha.
Sasa wana challenges. Headache, acne, fevers,
Lakini
horniness,
is symptoms za periods, ngoja, holiness.
craving. You know, it's like when you're in your periods, it's like when you're pregnant.
Aha.
Hakuna tofauti. Mwanamke ambaye ana ujauzito ni mwanamke ambaye ana most of the time anakuwa horny sana.
Nimesikia sana hizo sifa. Nimesikia sana.
So you wouldn't mind having sex with your woman, your personal person, your permanent, when she's on her period?
I don't think ni mbaya.
Have you ever?
Have I ever?
Have you ever?
I don't think nishawahi, but naweza isemaje hii design ya bikra kwa mfano. Unaona? Sikuongelee wewe.
I cannot relate.
Sikuongelee wewe. Tunaongea kuhusu mabikra. Sawa, bikra ni, lakini si ni ukweli, una watoto wawili, ubikra uingiaje hapa?
Wow. Kwani si kuwa kitambo?
Sasa hatuongelei kuhusu kitambo.
Haya, big Rose sasa hivi.
Tuongea tu kuhusu bikra tu yoyote.
Ndio mpata hapo.
Sijui. Maanake hiyo ni rare commodity right now. Kwanza Nairobi, wacha tu. So I'm saying bikra kawaida, when you first have intercourse, damu lazima itoke.
Yes.
Unaona? Hivyo ndio katika the process.
Sasa mimi nilitoka kweli?
Ilishatoka. Sijui kama hukutoka, kuna mtu hakufanya kazi yake vizuri. Alilala. Alilala kazini. Anyway, so you can imagine if you're having intercourse with a virgin. Oh, bikra ni virgin. Just in case nimewapeleka, bikra ni virgin. So if you're having sex with a virgin, damu hymen ikikatika, damu lazima itatoka.
Lazima kutoka.
So if damu ni hapo ikitoka hata hutajua kwanza kama damu imetoka.
Sasa shida wale vijana ambao hawapendi hiyo shughuli hawakutani na mabikra.
Hawa sasa ushaona. Maana watakutana nao wapi?
Sasa hapo ndo tatizo manake.
Nao ni kuingia popote pale kwenye kunaingilika, tuko sawa.
Personally, now I will speak as a woman.
Kwani you've been speaking as a man?
Shut up.
Ama wewe si woman? Them others.
They are.
They.
Now, I wouldn't mind having sex on my period.
Yeah.
I like it, in fact, because ina relieve me, ina relieve ile pain.
Ya cramps.
Okay? Yes, it calms me, the pain. And also, it takes a man and a half to do that. It makes someone who really, really likes you, you know.
Yeah.
No one, sio mtu tu yoyote anaweza akafanya tendo kama hilo. Ushaona, wakati kama uko kwenye period sio kila mtu. Unaona? Na watu wengi ni wale not everyone.
can withstand that sin.
Yeah.
Unaona? And you have no idea. Actually, period sex is the best sex.
Mpendwa mtazamaji wangu, yani mtazamaji wangu, mpendwa mtazamaji wangu, nimesikia kilio hapo. So pale kwa periods, never mind, tuko sawa, tupo sawa.
Tuendelee. Yeah. Back to the real conversation that we have.
Application. Yeah.
I feel the government should do more when it comes to sensitization about menstruation periods. Kwa sababu period shame is a real thing.
Yeah, true.
Hauwezi omba ruhusa eti siwezi kuja kazi kwa sababu niko kwa periods. Our bosses don't see that as a big problem.
Yeah.
Our bosses think, "Ah, hizo si damu tu inatoka, wewe weka kitambaa, kuja kazi."
Yeah.
Unaona? They don't really understand what goes down when you're on your periods. And also a lot of men should also understand what their women go through when they are on their periods. That way, hata kuwasaidia kazi za nyumba itakuwa ni rahisi. Our parents should also invest in their children. Because outside here, wanaume wanawatumia watoto wao vibaya sana kwa sababu ya zile shilingi 200 ambazo wanampatia kila mwezi akinunua sanitary towels. So let's be very mindful. If you are able to buy your next door neighbor sanitary towels, ukienda tu supermarket shopping, buy a pack, njoo uje umpatie yule jirani yako. Let's put someone's smile kidogo on their faces by just doing those small, small things.
Hapo kwa government nakumbuka kuna huyu sijui ni senator ama sijui mwenye alileta vurugu.
Yule mama. Yes.
Okay, I don't agree with the way she did it.
She did it. Yeah.
It's a really nice initiative or campaign, so to speak, eh?
Yeah.
Because sasa naona mabillboard sijui nini anasema, unaona.
Naona ako na sura yake kila mahali ya.
So politicians for me huwa watu huwaga na vituko vituko vingi sana, hizo mashow nini nini maside
For me, it was PR on one side, and then on the other side, someone's daughter atasaidika kupitia hii PR.
yeah. Ana agenda poa, ana agenda poa sana.
Yeah.
How she does it ndio kidogo I don't agree with it, but I love that conversation yenye hii story ya menstruation needs to go beyond hii mambo ya kujificha jificha.
Yeah. Yeah.
Wazazi, wewe kama mzazi, ni sawa na ile example yenye nimetoa.
Mimi sijaiambia babangu niko kwa periods.
Kwa nini?
Waanzaje sasa? Babangu is a typical African man.
Sawa, which is okay, lakini believe you me, babako ni babako.
Yeah.
Unaona? So wewe utamuona babako kama mwanaume, not baba.
Yeah.
Ukimwona kama mwanaume, you will never get to your point ya to have your conversation,
But also it depends on how free. I'm not very free with my dad.
which makes sense.
He didn't create that environment for me to have a conversation with him.
Wazazi wetu, we couldn't have that.
Yeah. But no, but my mom, on the other hand, perfect.
Sasa unaona, your mom, it had to be automatic because one, alikuwa present, sawa, and according to setup zetu as Africans, kuna vitu vya wanawake wanawake, vya wanaume ni wanaume.
Yeah. Yeah.
Unaona? So kama grooming, mimi nitamfundisha kijana wangu about grooming. I don't expect afundishwe grooming na mamake.
Na mamake.
Unaona? Because I'm there, it's my responsibility as the dad kumfundisha about grooming, kumfundisha about kutreat wanawake, kumfundisha about hata hizo stories za menstruation.
Yeah.
Unaona? It has to be me to introduce that discussion with him. Ndio aone from a man's perspective, how am I supposed to respond to this? How am I supposed to react to this? Unaona? So going back to example yako, I wouldn't expect ukuwe na babako na hizo discussion kama mamako yuko.
Yeah.
Lakini kama mamako hayupo, huyo ndiye wa kuendea.
Hayupo now, that's another thing. Yeah. Yes.
Sawa? Lakini kwa kizazi chetu sasa, sisi kama wazazi, me I'd love to have that conversation with my daughter.
Yeah, okay.
Ningependa sana, maanake mimi nitamfundisha ujanja from a man's point of view.
Perspective, okay.
Unaona? Mwanaume anaichukuliaje? So that akikuja akiniambia, "Oh, nilikuwa nikichekwa shule, sijui nini."
Jamani, naombeni maji. Naombeni maji.
Kimekuramba. Sawa. So tukimalizia, usiende mbali, usiende mbali.
Usiondoke please.
Tunarudi kumalizia.
Usiondoke maana tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia. Girl has to drink water. You know.
Ama remove water. But anyway, goodbye.
Oh wow.
Wewe unajua mimi sijakaa vizuri, ushaanza. Nipe muda.
Sijaanza.
Si hizo zingine, kwani ni ya kwanza?
Ah.
Ah.
Anywho, karibuni tena jamani, karibuni tena katika podcast yetu.
Niite Anita Santuri.
Bearded OG in the building.
Kabla tuende break, tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya serikali, jinsi gani inaweza ikafanya ili swala la menstruation periods likakuwa kama national dialogue. I think every person should play their part. Please, kama we ni jirani, buy something for your neighbor. Please, the government should also do something to our girls. We're losing them every single day. I had a conversation juzi with someone in the studio, na alikuwa ananiambia in Mathare peke yake they lose watoto every single month because of abortion. Na hizi ni unsafe abortions. Watoto ukipata, mama alikuwa aninunulii pads, nikapata yule kijana akayonunulia pads, mwisho akaniomba.
Na siwezi mnyima, manake yeye ndo alinunua pads.
Siwezi mjua, manake ndo ananilea mjini, ananiweka mjini, ushaona? So we lose our kids every single time because of that. It's a thing that it's a real thing. We need to discuss it. We need to address it. Let's make it a national dialogue. Should sanitary towels be free, just like the way condoms are free? If you agree with me, please let us know.
Hata kama uagree pia utuambie uagree kivipi.
Kwa sababu gani?
Manake I feel ni important.
Yeah.
Sanitary pads, man. I mean sanitary towels, pads ni kitu, ni kama nguo tuseme.
Hauwezi toka bila zo kama kwa mfano unazihitaji. Ukiwa kwa nyumba unaweza kaa tuputupu, hamna tatizo.
Unaona? Uko peke yako, uko kwako, lakini exactly.
Yeah. But when you're going outside, you have to.
Alafu unajua pia ni kitu to do with inaitwa sanitary for a reason.
Yeah, usafi.
Usafi. Usafi.
Usafi, yes. Because if you don't use the right ones, you can get infections.
Yes.
And as we know, women are prone to infections many, many, many times and many ways.
Hata vumbi tu.
And we need to take care of our women for the betterment of the next generation. If we have an infection generation now, trust me, our future generation itakuwa mbaya sana.
Hakutakuwa na future.
So we need to take care of them. If you understand what we are talking about, please support. Support your neighbor, support your community, support kule kwenye umetoka. Kama wewe unatoka Marsabit, kuna wasichana kule Marsabit every single month, ile tithe yenye unang'ang'ana ng'ang'ana nayo kupeleka sijui wapi. Buy sanitary towels, take it to a place where it's needed. Okay? I remember I told someone some time back that I want to give my tithe to a certain cause. I didn't think if he took it nicely. He just said, oh, he just said, okay, but I don't think if he took it nicely.
Hakuiona kaa iko sawa.
Hakuiona iko sawa, because this is a pastor and I think he wanted me to give the money.
Ah, si ungesema hiyo ni hela yake. Sasa wewe unataka kutoa hela yako ipeleke kwa bado, uko sawa wewe?
Yes, I think it's high time we do something different with our tithes. Personally, I'm not saying don't give to your church. I'm just saying we need to find a better cause for our tithes, and this can be it.
Kwa wale wenye mko so much kwa dini, sawa, tithe ni ya pastor, haina noma.
Hata kile chako basi kidogo.
Sasa ile yenye unaweza saidia sana, maanake kuna girl child mahali mwenye anahitaji usaidizi wako and it doesn't have, kama hauna mahali unaweza direct hiyo, you can reach out by the, alafu we will tell you how you can help someone mahali fulani.
Yeah. Yeah. Maria is doing something.
Watu ni wengi.
You can get Maria.
Yeah.
Hata huyo senator bado you can get it to her and it will get to the right person.
Ni wengi sana. Yeah, ni wengi sana.
Anyway, thank you very much for listening and watching. Tukutane tena next week. Ciao.
Bye.
Nini?
Lamba mimi sina.
Haya. Sasa pale social media, Instagram, Twitter, Facebook, Anita Santuri, Anita Nzaro.
Mimi sipo. Bearded OG ama nitafute kwa Raul Chap pale across all platforms utanipata.
Sasa wanakulia.
Kwani?
Ni pole pole.
Nipate yoyo, mambo ya yoyo, si nilikwambia lazima.
Anyway, thank you very much. See you. Bye.